Kuna ma-ex wengine ambao hawafutiki maishani mwetu kamwe. It doesn't matter walitukosea nini ama tuliwakosea nini, yani hiyo inajulikana, hawafutikagi. Tutapoteana, tutakwaruzana, tutasemana, but moyoni mwetu tunajua na katika akili zetu tunajua siku tutakapokutana tena tunaanzia pale pale tulipoishia. It is as simple as that. It is as simple as that. Kwa hiyo sijui kinachokuja ni kitu gani, sijui kinachoandaliwa ni kitu gani, lakini kama kawaida mimi huwa napendaga tu mambo yake Harmonize sometimes anavyofanya vitu napendaga tu. So kana strategy fulani hivi, yani ana strategy zake fulani hivi, yani anazifanyaga. So brother, whatever plans you have, Le Professor yupo na wewe. Wanaume hatuli mifupa bro. Wanaume hatuli mifupa bro. Wanaume tunakula nyama. So tuko pamoja, tuko pamoja. Na kuelewa. Na hapo hapo, in fact usiache. Baki hapo hapo. Baki hapo hapo. Baki hapo hapo. Much love sana. From Toronto, Canada. Le Professor kama kawaida. Harmonize bwana, endelea. Shikilia hapo hapo. Fanya chochote kinachowezekana, mtoto arudi kwenye 18. Maisha yaendelee bwana. Kwa hiyo hapo wewe patamu hapo. Kwa hiyo 1 plus 1 Kajala plus Harmonize equals Mario mtoto wako. Kwa hiyo Mario atakuita baba mkwe. Kutangulia sio kufika. There is always, yani ndio hivyo. Baba mkwe mtarajiwa. Moja ya kitu tulichonacho ama tatizo tulionao sisi wa Tanzania, hatupendagi kuamini kwamba mtu anaweza akapata zaidi ya tunavyotegemea. Cha kwanza. Cha pili, tuna ile kwamba kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Yaani tuna hivyo vitabia tabia. Kwa hiyo nikawa naona hapa watu wanabishana, fulani kapewa hela nyingi, yule kapewa hela ndogo, huyu haiwezekani imekuwa hivi. Kwa nini siwe hivyo? Kwa nini siwe hivyo? Mimi nadhani mtu akipewa ina maana kwamba kuna uthamani umeonekana, kuna juhudi imekuwa appreciated, na kuna pia kuna kujituma ama kujitoa ambapo kumejulikana. So ikitokea kwamba sijui Diamond kapewa kiasi fulani, he deserves it. Fulani amesusia, he didn't deserve the money. Mimi nikipewa dola 200,000, nikipewa dola 200,000, part hizi hapa. Cha kwanza nabadilisha simu. Nabadilisha simu, nabadilisha namba, nabadilisha address. Yaani hata hamtajua nakaa wapi. Hamtajua nakaa wapi. Cha kwanza. Hamtajua nakaa wapi. Hilo nawaambia ukweli. Sasa Mnigeria anavyosema, oh, sijui yule kapewa hela, akapewa hela, kapewa hela sijui kazirudisha. Sidhani kama ni kweli. Huwezi ukapewa dola 200,000. Unajua dola 200,000 maana yake? Dola 200,000 kwa hapa Canada, ukiwa unapata dola 200,000, hiyo ni hela ambayo unaweza ukafile, ni mapato ya mtu kwa mwaka. Alafu mtu kule eti Nigeria airudishe kwa DRG, sijui kasusia kwa sababu fulani amepewa hela nyingi. Uongo. Na unajua tunavyojua anavyopenda hela. Eti arudishe hela? Hapana, sio kweli. Sio kweli. Atakuwa hajarudisha, amebaki nayo. Amebaki nayo. Amebaki nayo hiyo. So kapewa ongera zake. Keep doing well, endelea kupeperusha bendera ya Tanzania. Hicho ndio tunachokitaka kukiona. Mimi sitaki kuamini kwamba wao sijui hajapewa. No. Nataka kuamini kwamba kwa sababu ya juhudi zake amepewa hizo hela. Na sisi ni nani tubishe? Tulikuwepo? Tulikuwepo kwamba wao mara hajapewa mara stahili. No. Mtu kama akapewa akisema amepewa, amepewa, tuamini kweli amepewa. Tunajua account namba yake, tunajua account yake ina shilingi ngapi. We don't know that. So Watanzania tupendage kusifia watu, tupendage kuappreciate watu wakifanya kitu kizuri. Tusibishebishe kila kitu. Sometimes pia tusifiege jamani. Kwenye kurekebisha tunarekebisha, lakini kwenye kusifia tusifiege. Fulani anastahili hichi kitu. It is a good thing. It is a good thing.
Le Profesa kama kawaida